Kwanza tunashukuru Mungu, tumesafiri salama kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma na tumekuja hapa kwa lengo moja nadhani, ni lengo la kupambana kupata matokeo ya alama tatu. Tunafahamu mchezo zile Dodoma Jiji unakuwa ni mchezo mgumu, mchezo ambao mara nyingi sisi tumekuwa ni underdog. Ukilinganisha, ukiangalia michezo miwili ya mwisho ndio tuweza kupata matokeo mfululizo, lakini ukirejea michezo ya nyuma mara nyingi tumekuwa tunapoteza michezo zile Dodoma Jiji, lakini it's like kama vile tumeanza kupata ile kodi ya kuwafungua Dodoma. Tulishinda mchezo wa nyuma 2-1, tukawa tukawafunga 1-0, na huu ni mchezo wa pili kwenye mzunguko wa pili. Kwa hiyo kwanza tunawaheshimu Dodoma, wana timu nzuri, wana management nzuri, lakini pia wana msemaji ambaye anaongea sana pia. Lakini yote kwa yote tunaamini tumekuja hapa kupambana, kuja kupata matokeo. Moze ni kufunga Dar es Salaam 1-0, ni kufunga tena nyuma 2-1, na nadhani nakuja kuendelea na ule mwendelezo wangu wa kuendelea kufunga, na naamini this time around napata matokeo Jamhuri kwa mara ya kwanza inshallah.
Ah, haya. Asante.
Hauna swali? Kabla sijakupa mic.
Unataka nikuulize? Kwanza sio this time around, ni this time around.
Okay, sawa.
Kuna R pale, sio L.
Sawa, Sawa.
Kwa hiyo tayari hapo nimeshakuchapa moja moja bila.
Okay, sawa.
Sawa. Kitu kingine nikukumbushe. Mike sasa basi naomba.
Ah, kumbe kuna mic hapa.
Au unataka kunishikia? Bana nishikie.
Hii hapa. Aha. Ah, siwezi kukushikia kaka. Hujafikia hiyo leo.
Pole. Najua hauko, sio wewe. Kuna ulivyo. Yuko Hoves. Chukuchuku yuko Hoves.
Kitu ambacho nimegundua na waandishi wapo upande wako.
Si wako kwetu. Yaani sio tu hawa. Mimi natokea, timu yangu ndio timu pekee ambayo inatokea makao makuu ya nchi, chama na serikali.
Okay.
Kwa waandishi wote Tanzania.
Hata uwanja mnatumia ni uwanja wa ilani, sio? Okay.
Chama cha Mapinduzi.
Sisi hatutumii uwanja wa ilani kaka.
Uwanja. Mtajua wenyewe. Si ndio maana mnapoteza.
Alafu kaka, unajua uwanja wetu uko Mwenge.
Mngewapa. Mwenge ni maduka.
Mwenge, Dar es Salaam.
Na ndio maana mnafungwa.
Kaka, si hatufungi tena.
Lile sio eneo la mpira kaka, lile ni eneo la maduka. Ndio maana mnafungwa. Kazi ya maduka ni kuuza.
Kaka, lakini uwanja wenu wa ilani ya chama, unajua?
Nyie mnauza. Ni kweli. Na ndio maana tunashinda.
Tuendelee. Kwanza anza kushukuru chama afu tuendelee.
Nashukuru chama
Ah, tuendelee.
kwa uwanja mzuri. Ni uwanja wa chama, tunakipenda. Kuna lingine?
Ilani ya chama, ilani ya chama inafuatwa.
Ndio.
Ah, sawa, tuendelee kaka.
Waandishi mmemsikia Chukuchuku. Kwanza hana nuru, amechakaa. Chukuchuku amechakaa. Mara ya mwisho nakutana na Chukuchuku KMC alikuwa ameglow. Mpaka nikamuuliza ni vipodozi vya shemeji, akaniambia hapana, ni raha za pre-season, kocha mpya. Nikamwambia basi, kauli yangu nakumbuka nilimwambia hii mechi ni wewe ndo utachagua. Ukishinda hii mechi unashuka daraja.
Usisahau kuwatangazia watu kuhusu duka lako la jezi.
Umeona? Na wela kwako pia. Nikamwambia hii mechi ukishinda unashuka daraja. Ukifungwa utakaa vizuri. Akaang'ania kushinda. Goli moja la Magumashi.
La Magumashi.
Ndugu yenu huyo hapo, mnaona nafasi ambayo yuko kwenye makalio ya dunia kule chini kabisa. Ila inawezekana asingeshinda basi inawezekana tungekuwa tunaongea mambo mengine. Ila tu ni mpongeze kwa kufika tu Dodoma tayari nadhani ndio ushindi wake pekee, maana kuna timu zinashindwa hata kusafiri kufika kwenye kituo. Kwa hiyo
Nimekuja na SGR.
kufika tu Dodoma na SGR ameonekana kwamba wanasema ukifika tu kwenye ulingo tayari wewe ni mshindi, lakini ndio ushindi wake ambao ameupata yeye, huo umetosha. Ni muahidi kwamba mchezo wa kesho tutakwenda sio kuendeleza yale, kwa sababu sijawahi kumfunga Chukuchuku zaidi ya goli mbili.
Ile mimi nimekufunga.
Nakumbuka nyumbani sijawahi kumfunga zaidi ya goli mbili.
Ile nimekufunga. Mimi nimekufunga.
Si ndio mbili nimesema zaidi ya.
Mimi nimekufunga.
Si ulishinda mbili? Ilikuwa 2-1 ile.
Mbili ya kipindi cha kwanza tu.
Kipindi cha pili, kipindi cha kwanza japo mimi nilikuwa away.
Cha kwanza.
Wewe nimekufunga kwako ilikuwa 2-1. Kwa hiyo mimi kidogo nina advantage kwa sababu ulikuwa kwako nikakukanda 2-1.
Mwaka gani?
Sasa achana na miaka.
Mwaka gani?
Au nikuulize uko nafasi gani? Au tunayaacha, hatujatuleta hapa. Kwa naomba ni mpromise Chukuchuku na nimwambie hauna nani?
Ahadi zako unatekeleza kama Masanza?
Ah, hauna nani. Masanza nimwambia akinifunga nitanyoa upara, akashindwa kunifunga.
Masanza sheku ni kuniahidi mechi moja wakitufunga tukiwafunga atalipa milioni 1, baada ya mechi akakimbia akachukua na pikipiki.
Hana hela, Masanza hana hela. Ila timu yake inaweza ikawa hana hela.
Wewe ahadi ya hela.
Kwa hiyo mimi siwezi kuweka hadi hela kwa sababu pia sina hela. Na mwenyewe najitafuta. Kwa Kwa hiyo nimwambie kesho nitamfunga kuanzia goli 3 na kuendelea.
Inshallah.
Ili ninamwahidi hapa.
Inshallah.
Yaani ninampromise na nitamfunga mapema. Yaani kama sitamfunga
Huwezi kurekodi iko kwa kipande hicho, arudie. Ngoja
unawachanganya waandishi.
Kaka, rekodi, kaka rekodi.
Ni simu gani kwanza anarekodia hii?
Unatufunga iPhone kaka. KMC hamna mtu atumia iPhone.
iPhone ngapi?
Sikiliza.
Halo, kaka usinirekodi na iPhone.
Twende.
Anarekodi na Google.
Mtatufunga magoli?
Kesho sijawahi kumfunga Chukuchuku zaidi ya goli 2.
Kesho?
Kwa sababu Chukuchuku ni mai wetu.
Sawa. Kesho utanifunga?
Yaani KMC. Yaani waandishi wanataka clear.
Kaka, mbona unazunguka bro?
Nisikilize basi, wewe ni mwandishi. Waandishi wanataka clear clip. Unavotiatia maneno unawapa kazi ya kwenda kuedit.
Kaka, sikiliza.
Nyamaza kwanza. Tulia kwanza.
Mwanzo ulisema utanifunga 3 na kuendelea. Hebu anzia hapo sasa.
Amechanganyikiwa huyu. Mnamuona alivyokuwa msemaji wao na timu yote imechanganyikiwa hivyo. Mpaka huyu cameraman wao naye kachanganyikiwa hivyo hivyo. Niseme hivi, sijawahi kumfunga Chukuchuku zaidi ya goli 2. Lakini kesho niko very serious kwenye hili. Kesho ninakwenda kumfunga goli 3 na kuendelea. Yaani nitaanzia magoli 3 na kuendelea. Nitamfunga goli la kwanza, hatutoshangilia. Nitamfunga goli la pili, hatutoshangilia. Nitamfunga goli la tatu, ndo mashabiki watasimama kwa ajili ya kushangilia.
Mtashangilia. Dodoma Jiji Madrid.
Tukifunga goli la 4, uwanja mzima mashabiki watatakiwa kulia kwa sababu ni msiba.
Sawa.
Unaelewana vizuri? Kwa sababu wewe huwezi ukawa una wachezaji alafu yani uje ufananishe mchezaji gani pale wewe kwenu, mimi kwangu anacheza kikosi cha kwanza.
Umeipata vizuri? Hamna kaka.
Hakuna. Mimi nina Khalfin Amdun, na Gadiel Michael Mbaga, Salmin Oza, Mwana Kibuta.
Mm. Kaka kweli.
Sio unanielewa vizuri?
Madrid.
Unaelewa vizuri?
Kama PSG vile.
Umenielewa vizuri? Chuma umekiona hapa, Elias Maguri. Sio umeelewa? Yaani mimi kwenye ligi hii mimi mmoja anatoka championship, wewe wako 7 umetoka championship dirisha dogo.
Katoka championship huyo? Kaka wewe umetoka championship? Championship sawa.
Kwenye ligi hii ya NBC msimu huu mimi sijaona timu ya kunifunga msimu huu. Nimecheza na ndugu yako Ali Dar es Salaam pale, alikuwa na unyaunya juu pale.
Ulikula 4 ile?
Ilikuwa 3 kaka.
Tatu. William Odiga alifunga na kumbuka.
Ilikuwa 3. Umeshanielewa vizuri. Wanajua yani walikuja chumbani kufanya nini.
Bongo mna timu iliyokufunga msimu huu. Ndio maana point 39, sio?
Nimefungwa. Si Madrid inafungwa, Barcelona yenyewe inafungwa. Yaani kufungwa sio kuto kujua.
Umesema hapo, umesema Bongo hamna timu yoyote kufunga. Ndio maana nakwambia point zako 39 ubingwa watangaza lini kaka?
Ndio nasema hivi. Nasema hivi. Kwa sasa hivi nilivyojipata, kikosi ambacho ninacho, muunganiko. Wewe mimi ulinifunga karibia wachezaji 7 first 11 hawajacheza.
Ni kweli.
Wewe umenifunga mimi na watoto wa under 20 kina Kasanga na goli lenyewe moja, tena goli lenyewe ni coincidence ambayo mabeki waligongana ukapita.
Nakumbuka.
Kwa hiyo niseme hivi, nimwambie ndugu yangu, yeye atakwenda kuwawakilisha wenzake wengine. Mzunguko huu unaoanza, sijaona timu ya kupata matokeo Jamhuri.
Inshallah.
Sijaona.
Sawa kaka.
Yaani niwe hai au nimekufa, sijaona timu ya kupata matokeo Jamhuri. Kwa hiyo nimwahidi kesho goli 3 na kuendelea. Wakae vizuri. Tucheze mpira. Nimesikia wameanza chokochoko na nini, niwaahidi kwamba hizo zote walishindwa watu. Ila sisi kama Dodoma Jiji, watoto wa makao makuu, watoto wa Dr. Sagamiko.